Naam, karibu mtazamaji katika awamu ya pili ya Hoja ya West TV. Leo hii tukizungumza moja kwa moja na Bi Ruth Awino ambaye ni mwenyekiti wa Bungoma Women Caucus. Tunazungumzia masuala tofauti tu yakiwemo ya vijana na vilevile wanawake. Karibu katika awamu ya pili, Bi Awino.
Asante Nick.
Tunazungumza pia wakati ambapo changamoto ni nyingi, lakini mnasema kwamba kama Women Caucus mnajaribu. Je, unapozungumza na viongozi katika kaunti ya Bungoma, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa Women Caucus Bungoma, wamepiga jeki kivipi katika shughuli zako?
Kwanza nataka kushukuru viongozi because hii kazi yenye nafanya, you cannot go alone. Hatujapata na kitu yenye nataka kusema, kazi ya Women Caucus, by the way, hatutumii pesa kufanya kazi, tunatumia ideas. Sisi tuko tuna ideas, hatuna pesa mahali penye utasema tumeenda mahali fulani tunachukua pesa. Tunafanya mipangilio kulingana na uwezo wetu. So kama ni area kama ward, tuna involve the MCA, tunamwambia this our work plan, sisi kama voters wako, and we feel kwamba we can afford this, na tunaona hii hatuwezi. Sasa wewe tumekukujia, tukae na wewe tuone unatusaidiaje kama MCA wetu. For example, kuna MCAs wenye wametupatia vines wakati huu wa corona. You know, as a leader ni wewe unatakana uinitiate something tuambie kiongozi mkubwa ndiye akusaidie. You will not just sit ukifikiria yeye ndiye atakuwazia. So wakati alikuwa anapeana masks, tukasema okay, masks are good but we still our mama anaweza afford ya 50 bob. Kuna improved vines ambazo ni 3 months na inaweka vizuri. Kama 20 groups in your ward can have that, then we are talking tuko food secure. So viongozi kama wametusaidia. Na ujue pia Nick, mtu tu kama mimi kupata nafasi ya kutraverse the whole county, then nashukuru kiongozi kwa sababu alinikubalia. Hiyo area yenye nazunguka ni ya governor, na yeye alichaguliwa, mi sijachaguliwa, lakini amenikubalia nifanye activities zangu kwa area yake. Nikiongelea Bumula sub county ni area ya MP na amenikubalia nifanye activities zangu kwa hiyo sub county. Ana uwezo wa kusema hataki. I saying that. But because ya hiyo good relationship, we are not really basing on money. Siwezi sema hapa kwamba kuna kiongozi ametupatia pesa, but hiyo goodwill na tukisha mentor hivi wajana, we link them to them so that hata akiwa huko Nairobi na kibarua itokezea, atasema there's a group of youths wenye at least wametrainiwa na wanaweza fanya kitu fulani. So nataka tu niambie kwamba we are working well with our leaders mpaka women rep mpaka governor, kwa sababu work plan yetu tunashare na hao wote. So kitu ikitokezea kama kazi mtaani, tunapewa some slots. Women enterprise ikitokezea, mimi napewa slots kama 20. I think that kitu ikitokezea kama hii yenye tumepeana pesa na MP kwa ofisi ya MP inaitwa Uwezo Fund, anasema apart from zile groups zingine tupate 20 groups za Women Caucus. That's the kind of empowerment we want. Hatutaki hizi handouts kwamba utaenda kwa mheshimiwa tupatie leo 500, kesho will not go back. But kama wanaweza kutuempower the way they are doing, we feel wamama hawatasimama kwa line kupewa 50 bob wakati wa kura tena ikifika. Wamama wameanza kujitambua.
Kuna mama ambaye yuko kijijini kule anajiuliza, na nitafanyaje ili kufikia vikundi kama hivi, ama ni lazima nianzishe kikundi changu tu?
Kuna kitu inaitwa kwa kikundi, kuna kitu inaitwa self screening. Huwezi ona kikundi ingine imejengwa na pia unajifeel like uingie kwa hiyo, you will not suit there. Kunatakana tu wale wamama wa level moja wenyewe wakae chini waseme na tuanze kikundi, wachaguane because they screen themselves, kwa sababu vikundi deals with the money. So wewe tuchague ule mwenye unapenda wewe mwenye, so that mkifika 10, 15 na unaona huyu mama tunaelewana vizuri, begin your group, mi nitakuja hapo nitawa move to another level, kwa sababu kuna vikundi zenye tumeshikanisha sasa kama 10, we now form one group. That's now Siombe umbrella.
Sasa hizi vikundi zinaingia kwa hii kikundi kubwa moja. So kama kuna project yenye nataka ifanywe na kikundi kubwa, we take that one, inaenda inafanya. But kama kuna project yenye nataka kikundi ndogo, sasa unachukua hiyo kikundi moja yenye iko na watu 20. So kama juzi tumekuwa na mradi, hii tu ni umuhimu wa vikundi. Kumekuwa na mradi ambayo imewekwa hapa na mheshimiwa mmoja kutoka Kakamega, na akataka leba. Hakuchagua tu mtu mmoja mmoja, alini approach na mimi nikamwambia mimi ndio nitakupatia leba. So mimi nika-agree na yeye pesa yenye nataka, na nikachukua hizi vikundi zote waende wamfanyie hiyo kazi, ambao wakapewa hiyo pesa na wanarudi kulipa share zao kwa vikundi, na hata kulipa loans zenye walikuwa hapo, na hata kuchukua mbolea na kupanda chakula yao.
Hizi hatua zote za mtu kuchukua kina mama aweke pamoja, aanze kusajili kikundi, labda mtu atasema zinagharimu muda na pia pesa.
It's all about knowing what you want. If you know what you want, you will go for it. Kwa sababu ukisema itakuchukua muda na uendelee kukaa, then you will not make a step. Na hiyo muda haitapunguka. Lakini ukiamua kuna wenye wanafaidika pia mimi nianze, then utaamuka, tutakusaidia registration iende haraka. From there mtaanza kutoa share zenu. Kama kikundi wa mama 20, share moja ni 100 and they sit weekly. So unaona leo kama watano wamepewa 5,000 tano, au watarudisha tena wengine wachukue. Na unaona hata wamama wanaweza kulipa school fees ndogo ndogo, au wamama wanaweza kujimudu katika familia zao, na wanaendelea hivyo pole pole. Wakishaendelea nao tunawalink kwa trade, Ministry of Trade hapa Bungoma. Nimekuambia kazi yetu ni linkages. Tunawalink kwa Ministry of Trade, wanaweza chukua hapo loan waendeleshe sasa, wafanye biashara kubwa kubwa. Like Women Enterprise, wa kwanza unachukua 100. Ukimaliza 1 year umemaliza, tunakuweka kwa 200. From there tunakupatia half a million. Sasa unaona wamama wanaanza na biashara ndogo, wakisonga kwa kubwa, wakienda kwa kubwa, mpaka hata wengine wamechukua sasa mapikipiki. Sasa hizo ndio zinawaletea pesa kila, kila jioni, na unaona kwamba wamama wanajiendelesha vizuri.
Na yule ambaye anajiuliza kwamba je, hizi hela ambazo zinatolewa, kama kwa mfano umetaja Uwezo Fund, umetaja pia Women Enterprise, mtu anafuata mkondo upi ili kupokea hizi pesa?
Youth Fund. Wakati unataka hizi pesa ni rahisi. Muda gani umekuwa kwa kikundi? Usiende kujisajili leo umepata certificate unataka kupewa pesa. Lazima tukae na wewe for 6 months tujue kwamba hii ni kikundi yenye imeweza kujimudu bila msaada wa nje. Kwa hivyo kitu ya pili ni lazima tuone record book yenu. Umekuwa defaulter, umekuwa mtu wa kusumbua watu. How are your shares? Hiyo pia itatusaidia kujua kwamba tukikupatia hii pesa, wewe ni ule mama wa kuzalisha, sio mama wa kupewa pesa, unaenda unanunua nywele, unanunua nguo na umetoroka. So rekodi yako itatusaidia. Alafu training, we also offer training on financial management ambayo itaguide hawa mama wakipata hiyo pesa, enterprise development, organization development, utajiendelesha aje, kikundi itakuwaje na heshima, kikundi iheshimu viongozi, because we only one have one leader at a go. Sasa kama huyo kiongozi anaongea asikizwe vizuri, tukuwe na utulivu wa kikundi, ndio kikundi jiendeleshe.
Na wakati huo huo pia mengi yameulizwa maswali kuhusiana na vikundi ya kwamba je, sasa kama Women Caucus Bungoma hapa umetaja kwamba tayari una linkages ambazo nazo, yani ushirikiano na maeneo mengine, hasa baada yako kutuzwa tuzo la Head of State Commendation. Je, unashirikiana kando na kaunti ya Bungoma tu na kaunti nyingine na viongozi katika hizo kaunti nyingine kwa kuimarisha Women Caucus Bungoma?
Tunashirikiana vizuri sana and we are whom we are because of the networks that we have, and we can proudly say that my network is my net worth. Hawa mama wameweza because kwa hiyo ushirikiano hata unaweza pata bursary kutoka kwa another county because of the friendship. I think that na unapewa like 5 slots. We hauna watoto watano, utaona kwa wale wa mama ni nani hajiwezi sana, unagawa hizo bursaries kwa sababu ya uhusiano. Ukienda kwa ofisi yetu ya MP Atasema slot ya caucus ipewe 20 slots. We utakuja utagawa hawa wamama. MCA atasema caucus ipewe hii slot. So apart from Bungoma, tumetengeneza pia urafiki huku nje na mashirika mengine kama Business Community, International Republic Institute ambayo nayo inatupatia masomo on democracy. Vile mama unaweza jielewa, ujue hata haki zako zingine za kisheria, so that usikae tu bila kuelewa. Kuna shirika ingine inaitwa Care International, tumepartner nayo. Care International inatusaidia sana kwa hii mambo ya kufunza wamama on record keeping na financial management, so that mwaka ikianza you have a saving goal. Uendi tu kwa kikundi kwa sababu watu wanaenda kikundi. You have a goal that you have to achieve by the end of the year. So ikifika hiyo mwaka we do a share out na unanunua ile kitu yenye ulikuwa umetamani. Kama ulitamani ng'ombe, kama ulitamani nyumba, you now do that. So hizi mashirika na mengine mengi zinatusaidia kupartner. Kuna ingine inaitwa GROOT, International Movement for Women. I'm a member, and because of what we are doing also, najua information is power. Nimepata kuwa nominated kukaa kwa Council of Governors Committee kwa hii mambo ya COVID. So inakusaidia ukiwa katika hiyo nafasi. Kikundi yangu huko iko nyumbani imeathirika aje na hii corona? Now that we are here and talking about it, wale vijana wanaweza hata peana sanitizers, wale vijana wanaweza hata tengeneza sabuni wale wamama na wapeleke kwa county ili county nayo isambaze. That's what we are doing.
Na hizi juhudi zote utaulizwa kwamba je, zinapania kukuweka katika nafasi ya kisiasa au ni juhudi tu za nini hizi? Manake lazima maswali yaulizwe kwamba inakuwaje mshawasha wa kufanya mambo kama haya ni mchakato wa kujitosa katika vinyang'anyiro vya siasa au ni out of goodwill wanavyosema wenyewe?
Nick, chenye nitasema ni kwamba maybe mwanasiasa ni nani? Mwanasiasa ni kiongozi, na si kila mtu anaweza kuwa mwanasiasa, but kila mtu anaweza kuwa kiongozi at a different level. Sasa mimi tu ni kiongozi, na being a hero kama shujaa vile nilikuwa awarded, kazi ya hero is not to compete, it's to complement. So mimi being a hero wa Bungoma County hii on women empowerment issues, kazi yangu sio kucompete ati sasa nataka kiti ya women rep, sasa kiti nataka kiti ya nani, but ni kuona ni wapi women rep amelemewa, mimi niingie hapo. By the end of the day society ikuwe imefaidika. Ni wapi MCA hajafika, nishukie hapo, so that we complement each other. Kiongozi apewe muda yake yenye amechaguliwa afanye kazi yake, na pia ikifika hiyo muda na tuone kuna hiyo nafasi, pia nikipata hiyo nafasi kwenda kufanya kushughulikia wengine pia si mbaya, but for now najiona mwanasiasa ni kiongozi, pia mimi ni kiongozi, tushikane wote. Kwa uwanja hauwezi cheza peke yako. Kuna namba 1 anapewa mpira, namba 2. Sasa mimi labda narokota tu mpira nikipatia MP, hii ndio tumefanya, wewe ukienda kwa bunge malizishia hapo. Napeana MCA, so that it's not about kung'ang'ania vyeo. What is it that you are doing in your own small capacity yenye inaweza badilisha maisha ya mtu? That's what I'm doing.
Na ukiulizwa kwamba je, hizi juhudi na haya yote ambayo unafanya umewashika wangapi mikono ambao pia wanajitosa labda katika vinyang'anyiro, katika kuwania viti vya kama ni wanawake pia wajisimamie? Kwa maanake tunazungumza wakati ambapo mwezi huu Agosti 2020 tuliadhimisha miaka 10 ya katiba. Je, kina mama mnajiweka katika nafasi zipi kuelekea uchaguzi 2022?
Tukiendelea na hizi shughuli zote, unaona wamama wana uwezo pia ya kuongoza. Lakini wakati inafika katika hiyo mambo ya kung'ang'ania uongozi, unaona hata mama mwenye angeongoza vizuri kuliko mwanaume ameachwa simply because sometimes hawana pesa kama wanaume.
Kwa ajili ya nomination hivi.
Hizo manomination wanataka pesa mingi, unaona tunaacha mama ambaye angefanya hata vizuri.
Utaona kwamba hawa mama si ati hawawezi kuongoza, lakini kuna matusi ingine wakati wa siasa yenye wewe kama mama you feel like hiyo wacha ikae, you know it's a man mwenye anaweza withstand hiyo, lakini wewe mama unasema. So what we are doing kama Women Caucus through financial management, na unaona hizi vikundi zote zenye ziko sasa kwa county zikishikana na sasa nasema kila ward zinasimamisha mumama ama kila sub county atapita, because we are now a network. So by doing the financial management, the VSLS, the table banking, tuko tunasanya tu pesa polepole pole. Kwa sababu pesa ndi inakuanga kizuishi ya kupitisha mama. Bora tuseme Kanduyi tunataka mumama, hata wa Mount Elgon watachangia huyu mama, hata wa Tongaren watachangia huyo mama, so that hii mambo ya two-third gender rule, it has to come from us. Si ati iende huko mbele tuanze kulilia huko juu ati watupatie. Kama wamama pia tujifunze kung'ang'ania kutoka vitu zetu wenyewe, tutengeneze uhusiano kati ya wanawake. Hii mambo ya kusema wamama ni adui ya hao wenyewe, hakuna. Ni wanaume wanafanya wanawake wanagongana, lakini tushikane kama wamama so that hata kwa hii Bungoma County tukuwe na wamama ambao wako elected, kwa national government pia tukuwe na wamama wako elected, but wenye wameenda na nguvu vizuri, sio watu wamejielekeza tu hapo ati watapewa. Hakuna cha kupewa. Yeah.
Na juhudi hizi zote zinalenga kusaidia viongozi ambao wamechaguliwa, kama ni wawakilishi wa wadi, kama ni mbunge, kama ni serikali ya kaunti. Kwa nini kushirikiana na viongozi hao na kuwapiga jeki mahali ambapo labda mtasema tungekaa kando na tuwanyoshee kidole cha lawama, ni kwa nini hawajafanya hiki na hiki, lakini juhudi zenu zinalenga kuboresha na kusaidia pale ambapo labda viongozi waliochaguliwa wamefeli.
Unaona Nick, hakuna haja huwa siku kila siku wa kuchokoza watu kwamba hajafanya. And there's no way mtu ataongoza peke yake, anahitaji followers. But because we want services for the 5 years, sisi hatutaki mfurugana ati fulani hajaweza. Sisi tushikane, tumwambie hapo hujafanya vizuri. Through Women Caucus tumwambie hapa, mheshimiwa, tunaona ufanye hivi. What we want by the end of 5 years ni ule mama amefaidika. But tukijiengage kwamba unajua hujafanya vizuri, tunataka kufanya hivi, 5 years zitaisha, huyu mama hajafaidika na hakuna kitu huyo kiongozi amepoteza. Kama ni pesa ametengeneza, kama ni networks za juu ametengeneza, hata akianguka hana hasara. Suppose huyu ameanguke kwa miaka 5, tena mwingine akuje msimsupport kwa miaka 5, unaona 10 years zitaenda wasted. So chenye tunatengeneza ni hii uhusiano uzuri, we call it synergy. 1 plus 1 is not 2, it is 3. Wewe unaleta, mimi naleta, na inatoa kitu ingine, so that we move together as a team. We also want as Bungoma County kusaidia viongozi wetu waongoze. Hii mambo ya kupeananga mtu one term si mzuri. As women tumeamua wacha tuone weakness yake iko wapi na tukae na tutengeneze. Akiwa mtu wa kurekebisha, aende huko ajijenge kisiasa, because developing mwanasiasa for 5 years is not possible. So wacha tu tukuwe na hiyo positive thinking kwamba huyu kama anaweza kutuongoza, we give him the backup, tunamrekebisha makosa yetu. Kama ni mtu wa kurekebika, tumrudisha afanye kazi yake.
Tunaelekea kuhitimisha, sijui neno lako la mwisho kwa kijana ambaye anakutazama, kwa wanawake ambao wanakutazama, kina mama hao, neno lako tu pia kuwatia moyo, wajua wakati huu ni mgumu.
Nataka kusema wamama tumebeba kazi ngumu ya familia. Na kweli mama bila hiyo nyumba, bila mama haikaliki. Kwa hivyo nataka ujione mama mahali popote penye uko kwamba wewe ni chombo muhimu sana katika jamii. Kama hujaanza kufanya kitu yote, anza kujipenda na kujiappreciate wewe mwenyewe, kwa sababu chenye umefanya tayari kwa hiyo familia inaonekana. Na ukae ukijua kwamba familia inakutegemea. Kwa hivyo kaa ngumu, kama uko kwa nyumba yako, anza kujua hiyo ni boma yako. Wacha kukaa mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kaa kwa hiyo boma ukijua kwamba you belong there and that's your home. Family life na bwana yako tuishi vizuri kwa hii corona, so that watoto pia waige kutokana na vile sisi tunakaa kama wazazi, ili waendelee vizuri. Kwa vijana nataka kuwaambia kwamba tutawashika mikono. Tumeona penye sisi tulikuwa tumeweka gaps.
Tumeachia mnafanya maneno yenu bila sisi kuingilia. But now with that we are using the community approach, tumejitoa kwamba tunaenda kusimama na nyinyi. I was just imagining ndoa zenye zinaharibika mingi, si ati zinaharibika kwa sababu ya hiyo ndoa. Wasichana wakati wanaingia kwa adulthood, hatujakaa nao kuwaambia kwamba hivi ndio ikienda kwa ndoa yako hivi ndio unataka. Tunaacha hao watoto wanaingia kwa ndoa wakifikiria wanaenda kukutana na angel, wanafika huko wanakutana na Nick na unaona ndoa zinaharibika. Suppose tutumie hii nafasi ya corona kufunza watoto kwamba hata ukienda kwa ndoa yako jifunze upishi ambayo inafaa. Vile mnaenda saluni mkitengenezwa makucha, wakikumasaji vizuri, tufunze watoto wetu wasichana pia nyumbani. Wakienda nyumbani wachukue weekend ya kutengeneza bwana yake vizuri, kumshika makono vizuri, kumasaji. Those are the things that are lacking in the community. Otherwise hao watoto si wabaya, ni vile wamekosa direction kutoka kwa sisi wenyewe. Na hata unaona wazazi wengine tumekuwa absent parents, watoto wanajifanyia mambo zao wenyewe. Wazazi wengine pia tumebadilisha nia ya kuishi. Tunataka kuishi ni kama vijana, ni kama wasichana, ni kama wazee, mpaka sasa haieleweki vizuri. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hii corona imetufunza sana, imetufunza watoto wajue wazazi, imefunza wazazi wajue tabia nzuri za watoto na hata wazee wao, and we are hoping tukimaliza hii msimu wa corona, kila familia itasimama na kila familia itajiendelesha.
Asante, niseme shukran za dhati mtazamaji na kwa Bi Ruth Awino kwa kushiriki mahojiano ya leo katika Hoja ya West TV. Hadi Jumatatu ijayo, mimi naitwa Nick Nabangi, mwelekezi kwa upande wa pili ni Kelvin Kibet. Shukran.